Msikilizaji wangu, mara nyingi na kuomba utambue kuwa Mwanakwetu amekuwa mvivu mno kusimulia simulizi za makabila mawili, yaani Wapogoro na Waluguru. Hilo linatokana na sababu mbalimbali anazozifahamu yeye, lakini pia huko ni kutoa nafasi ya makabila mengine kupata wasaa wa kusikiliza na kujifunza simulizi za makabila yao katika simulizi za Mwanakwetu. Fahamu tu msikilizaji wangu kuwa Mwanakwetu anazo simulizi lukuki za makabila hayo mawili, maana yeye siyo mufilisi wa simulizi za makabila yake. Mara zote Mwanakwetu anakuomba msikilizaji wake utambue kuwa anapokusimulia juu ya Waluguru, Wazaramo, Wadoe au Wadowezi, Wakwere, haya ni makabila ndugu ya karibu sana, ambapo hata lugha zao zinafanana, majina ya koo nyingi yakifanana, pia wakiishi katika ardhi jirani. Je, siku ya leo Mwanakwetu ana nini? Kwa heshima na taadhima zote, leo Mwanakwetu anakusimulia simulizi ya Waluguru na inakufikia hapo ulipo kwa heshima ya rafiki yake Chief Kingalu Mwanabanzi wa 16, ambapo kwa mama yeye ni Mluguru lakini baba yake ni Mchaga. Kuna wakati katika eneo la pwani ya kando ya nchi ya Waluguru kulikuwa na sultani mmoja ambaye alikuwa akiishi yeye, mkewe na kijana wake wa kiume ambaye Mungu aliwabariki kumzaa. Sultani huyu, ukiweka kando mamlaka yake ya kiutawala, pia alikuwa mahiri wa uwindaji wanyamapori. Mara nyingi alikuwa msituni. Nyumbani kwake nyama za porini za kila aina zililika. Majirani zake walipokuwa wakiishiwa nyama, walikwenda nyumbani kwake kupunguza umero wa nyama na kupata kitoweo. Kuna wakati mke wa huyu sultani alikuwa mjamzito na akikaribia kujifungua. Eneo alilokuwa anakaa sultani huyu hakupenda jamii ifahamu kuwa mkewe ni mjamzito, hivyo alimficha ndani muda wote. Aliyekuwa anafahamu hilo pekee ni mtoto wa kiume wa sultani aliyefahamika kwa jina la Kibwana. Sultani kama kawaida yake yeye ni kushinda msituni. Asubuhi moja akiwa anaondoka, alimuita kijana wake Kibwana na kumwambia, mwanangu, nakwenda kuwinda. Tambua mama yako ni mjamzito, lakini hakuna anayefahamu hilo. Sasa nakuagiza, akijifungua tu wewe tazama mtoto aliyezaliwa ni wa jinsi gani, kike au kiume. Akiwa wa kike mchukue, nenda naye porini umuue mara moja, lakini akiwa wa kiume mwache. Maelekezo hayo aliambiwa pia mke wa sultani. Hivyo jambo hilo halikuwa na mjadala wowote, bali utekelezaji wake wa mara moja. Ile sultani kutoa mguu tu, Kibwana aliitwa na mama yake kuwa tayari ameshajifungua mtoto wa kike. Hivyo Kibwana alikabidhiwa kwa utekelezaji wa agizo hilo.
Watu wengi hupata sifa kwa ukarimu wao, na wengine hupata sifa kwa ushujaa wao, wengine hulaanika kwa ukatili na ushenzi wao.
Kibwana alikibeba kichanga hicho katika namna ya kukificha bila ya jamii kufahamu. Akiwa njiani kuelekea kufanikisha zoezi hilo, roho ya imani ilimjia, akaingiwa na huzuni akisema, kwa nini nakwenda kumuua dada yangu? Roho ya imani hiyo ilipomwingia, akaamua kuwa anakwenda msituni, lakini atafanya linalowezekana amuokoe dada yake huyo. Akiwa msituni, Kibwana akakutana na bibi mmoja mzee akikata kuni. Kibwana akaamua kumsimulia jambo hilo kama lilivyo. Bibi huyo alisikitika sana na kusema maneno haya: mjukuu wangu, kwanza hongera kwa kuhuzunishwa na jambo hilo, pengine wala usingeniambia. Ungekaua katoto kadogo kasicho na hatia na kurudi zako kijijini. Mimi nitakachukua kukanyonyesha na kukatunza. Kumbuka kuwa hata wewe na hata baba yako sultani asingalizaliwa kama asingalipitia tumboni mwa mwanamke.
Kila mtenda wema atakumbukwa kwa wema, kila mtenda wema atakumbukwa kwa wema, kila mtenda wema atakumbukwa kwa wema. Ukatili, ukatili ni unyama, ukatili, ukatili ni unyama. Mashujaa tutawakumbuka kwa wema, mlokubali kujitoa muhanga. Mashujaa tutawakumbuka.
Kwa wema mlokubali kujitoa muhanga kwa ajili ya kutetea haki zetu, kwa ajili ya kutetea utu wetu. Afadhali ya kufa kuliko kuonewa, afadhali ya kufa kuliko kunyanyaswa. Mashujaa tutawakumbuka daima milele. Kila mtenda wema atakumbukwa kwa
Bibi huyo alikichukua kichanga hiki na Kibwana alirudi nyumbani kwake na kukutana na baba yake, huku akimuuliza, mwanangu Kibwana, natambua amezaliwa mtoto wa kike. Je, umefanya kama nilivyokuelekeza? Je, kweli umemuua huyo binti? Mwanangu, kumbuka watoto wa kike ni wasumbufu mno. Ni hatari mno kwako, maana ni hodari mno wa kupokea ushauri kutoka kwa wanaowapenda. Kama ukufanya hivyo, hilo litakuletea shida mwanangu maishani mwako. Shida mwanangu maishani mwako. Msikilizaji wangu, Kibwana mtoto wa sultani alijibu kuwa amefanya kama alivyoelekezwa, lakini kumbe alikuwa akimlamba kisogo baba yake. Miaka ilisonga na maisha yaliendelea, huku Kibwana akifahamu yule binti alipo na huku akitembelea mara nyingi eneo hilo. Binti huyo akawa mkubwa na mrembo mno. Watu kadhaa wakataka kumwoa akiwamo sultani mwenyewe. Binti alipotongozwa na sultani hakumkatalia wala hakumkubalia. Lakini alipofika Kibwana nyumbani kwa yule bibi, binti huyo alimsimulia kaka yake juu ya kutongozwa na baba yake mzazi ambaye hakulifahamu hilo jambo. Kibwana aliposikiliza hilo akasema, huo ni uchuro, hauwezi kuolewa na baba yako ambaye ni baba yangu. Sasa ngoja nitakuja kesho kukupa majibu ya cha kufanya. Kibwana alilala nyumbani kwake na usiku wa manane akaota ndoto ya namna ya kufanya katika kumkomboa dada yake na ndoa hiyo ya uchuro. Kulipokucha akadamkia kwa yule bibi na dada yake na kumchukua dada yake na kusafiri naye safari ndefu msituni. Na huko wakikutana na mti mkubwa ambao ulikuwa na pango katika shina lake. Wakaingia pangoni humo na dada yake huyo ili kujificha. Hayo yakiwa maelekezo ya ndotoni ya Kibwana aliyoiota usiku uliotangulia wa manane. Walipoingia pangoni hapo katika kigogo cha mti huo walikutana na milango 7. Kibwana akamwambia dada yake kuwa kuanzia leo wataishi hapo ili kukwepa ndoa hiyo ya uchuro. Huku Kibwana akimwambia maelezo haya dada yake. Hapa pana vyumba 7. Fungua na kaa katika vyumba vyote isipokuwa hiki chumba cha mwisho cha 7. Usikiguse wala kukifungua. Maisha ya msituni ni ya kula matunda, miti na nyama za kuwinda, ambapo sasa Kibwana alijifunza kutoka kwa baba yake Sultani uwindaji. Kila kukicha Kibwana akawa anaelekea kuwinda huko msituni, huku dada yake anabaki katika pango hilo. Binti huyu mrembo alikaa kila siku na siku moja roho ikamjia akisema, kwa nini nikatazwe kufungua huo mlango wa 7? Kwani kuna nini ndani yake? Ngoja niufungue. Binti mrembo alipofanya hivyo, ghafla akakutana na joka moja kubwa, likamkaribisha likisema, karibu sana binti mrembo. Binti akawa anatetemeka. Joka likasema, hapana, wala usiogope, mimi sina uadui na wewe, mimi nakupenda, uwe rafiki yangu. Ingia ndani tukae pamoja kama mke na mume. Mwanakwetu upo? Kweli binti mrembo akanasa katika joka hilo la mlango wa 7. Mapenzi moto moto baina ya nyoka na binti mrembo. Binti mrembo mtoto wa sultani, dada wa Kibwana. Kibwana yeye anaendelea na maisha yake akitumia muda mwingi msituni kuwinda na kurudi kumpatia chakula dada yake. Kumbe Kibwana hajui huko nyumbani dada yake kisha ufungua mlango wa 7, yeye akiwa mwindoni. Joka la mlango wa 7, mapenzi moto moto hadi binti huyo akapata ujauzito. Binti mrembo akajifungua vizuri mtoto wa kiume. Hapo hata Kibwana hafahamu, mtoto akiwa anafichwa chumba cha mlango wa 7. Muda ukawa unasonga, mtoto huyo alikuwa mkubwa, na siku moja akamuuliza mama yake, je, mama, mjomba wangu yuko wapi? Binti alijibu kuwa mjomba wake anaitwa Kibwana, amekwenda kuwinda. Huyu kijana aliyezaliwa na joka la mlango wa 7 akaamua kwenda msituni kumsaka mjomba wake. Alipofika huko alimuona na kujitambulisha jina lake kuwa anaitwa Chaukalanga. Hilo jina likimaanisha son of snake, mtoto wa nyoka. Mimi ni mtoto wa dada yako, mtoto wa nyoka alisema.
Hapo Kibwana na Chaukalanga wakawa marafiki mno. Siku moja Chaukalanga akamwambia Kibwana, baba na mama hawakupendi, hivyo wamejipanga kukuua kwa kutumia sumu mara moja. Hivyo kuwa makini, lakini mimi nitakulinda kwa gharama zozote zile. Leo tukifika nyumbani tutaletewa chakula. Kile chakula katika sahani yako usikile, bali chukua changu. Hicho chenye sumu mimi hata nikila hakitakuwa na madhara, maana mimi ni mtoto wa nyoka, mimi ni mtoto wa sumu. Jambo hilo lilitokea kweli na Kibwana ponyeka. Hapo yalifanyika majaribio mengi ya kutaka kumpoteza Kibwana, lakini yaligonga mwamba kwa msaada wa Chaukalanga. Nyoka na mkeo wakapanga kutaka kummaliza Kibwana. Sasa joka la mlango wa saba kutoka na kwenda kumvamia msituni. Kweli joka likafanya hivyo, lakini Chaukalanga alitumia jamvia na kumuua joka hapo hapo.
Kamrejesha maiti, kamrejesha maiti, kamrejesha maiti, kamrejesha maiti.
Chaukalanga akasema, sasa mjomba, si unaona nimeshammaliza baba yangu. Sasa zamu yako na wewe ukafunge safari kumaliza dada yako ili uwe salama kabisa. Kibwana kwa aliyoyaona hakuwa na kigugumizi. Hapo hapo aliyakumbuka maneno ya baba yake Sultani wakati binti huyo anazaliwa. Mwanangu Kibwana, natambua amezaliwa mtoto wa kike. Je, umefanya kama nilivyokuelekeza? Je, kweli umemuua huyo binti? Mwanangu, kumbuka watoto wa kike ni wasumbufu mno, ni hatari mno kwako, maana ni hodari mno wa kupokea ushauri kutoka kwa wanaowapenda. Kama hukufanya hivyo, hilo litakuletea shida mwanangu, maishani mwako.
Niko naye mimi sare, usilete hare hare, utakuja kufa bure, kulika mwanamke hulka.
Kweli lilifanyika hivyo. Hapo Chaukalanga na Kibwana wakawa wakiwa hawana ndugu hata mmoja. Chaukalanga akamwambia mjomba wake Kibwana kuwa si unafahamu kuwa mimi nimezaliwa na nyoka? Sasa nimemaliza kazi yangu, naomba nirudi msituni na kuomba na wewe rudi nyumbani kwenu kwa sultani. Kweli wote walifanya kama walivyokubaliana.
Unakuwa juu si mwanamke wewe, unajitwaza si mwanamke wewe, unatuchekesha si mwanamke wewe, umejiangusha cheo kujishusha, sasa unapashwa mpasho pashike, heshima uweke, heshima uweke. Umejiangusha cheo kujishusha, sasa unapashwa mpasho pashike, heshima uweke, heshima uweke. Unaonjeshwa uonje, nawe chungu uonje, kiburi chako ukunje, ukae pembeni ujikunje, wakati wa mwingine huu si wakati wako huu, wakati wa mwingine huu si wakati wako huu. Mambo nare nare do, umewekwa kando do, unachekwa sasa do. Mambo nare nare do, umewekwa kando do, unachekwa sasa do. Utakalo dudu kama utadudu, utakalo dudu kama utadudu.
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.